Mwaminifu kwa Yesu Kristo, ingawaje mahitaji yote ambayo unakuwa nayo mu maisha yako. Kuwa mwaminifu ni hali moja ya pekee katika maisha ya mtu, na ukijifunza kuwa mwaminifu unakuwa mshindaji hata katika majaribu unaweza kukutana nayo. Nukta yangu ya kwanza nataka kusema uwe mwaminifu ingawaje vyote utavikuta duniani, ingawaje majaribu yote utaikuta. Nimeitosha wapi hii somo, hii nukta ya kwanza? Kanisa la Smirna. Smirna ina maana karibuni mbili. Kama unasoma neno la Kigiriki linalotafsiri Smirna, linaleta maana mbili ya neno hili Smirna. Maana ya neno Smirna kwanza ni mafuta ambayo yanayotumiwa kwa kupaka mtu mafuta ili harufu itoke, lakini zaidi wanaitumia kwa ajili ya yule ambaye amemaliza maisha yake, yule ambaye amekufa, mwili umekuwa hapo, ili asipate kunuka, asipate kuoza, wanapagala ile mafuta inaitwa mir. Mir. Hii mir ni ile mafuta ya kusaidia, sio nitaingia hapo kwa saa hii. Lakini neno Smirna katika lugha ya Kigiriki inakuwa na maana pia, taja shida zako, signaler tes problèmes, annoncer tes problèmes, informer et communiquer tes problèmes. Yaani eleza shida zako, eleza mahitaji yako, eleza matatizo yako, sema amina. Na utaeleza shida zako na matatizo yako kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Ndio, ninafurahi na wanaita mchungaji hapa aje atuombee mahitaji yetu. Amina tena amina sana. Na sasa kama mahitaji yameombewa, neno ambalo ninataka nikwambie, uwe mwaminifu unapotaja, unapomwambia Bwana mahitaji yako, uwe mwaminifu kwake Yesu Kristo. Ukijitahidi kuwa mwaminifu katika maisha yako na unaendelea kumweleza Bwana shida na matatizo yako, ninakwambia ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu arabanda ndialia hakuwake escrow, hakuwake wa kudecevoir. Sema amen. Anakuwa Baba wa mbinguni aliyedhihirisha pendo lake la ajabu kupitia mwanawe Yesu Kristo. Na neno la Bwana linatuambia katika Warumi sura 8, mimi niliyewatolea mwana wangu wa pekee, nitabakia na nini mbinguni? Hakuna kenye nitabaki nacho, kwa maana Yesu ameenda na vyote. Sema amena. Na amwaminie Yesu Kristo akawa mwaminifu na kudumu, utaviona alivyo navyo, navyo vinatosha kwa maisha. Tulipoimba hii wimbo wa Munishi, nilikuwa bado siaibaki ile wimbo, lakini saa hii Mnaiimba, unakuta ya kwamba muna utajiri wa ajabu. Haja ya chakula, yeye ni chakula cha uzima. Sema amina. Haja ya elimu, mtu wa elimu ajabu, hata walimuita mwana huyu, si ndiye yule seremala, mwana wa Mariamu, anatosha akili kama hii wapi?